Two, two. One, two. Amen. Hallelujah. Umemtolea amekuambia kama ameokoka. Kama hajaokoka muulize anataka kuokoka saa ngapi? Sababu leo ni leo. Hallelujah. Alafu tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. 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 Ambia jirani yako asante kwa sababu ya kukuja. Na hiyo makofi ni yako. Sasa tupigie Yesu makofi. Amen. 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 Hallelujah. Mwambie jirani Bwana Yesu asifiwe my name. Hiyo makofi na vile imeenda, hiyo lazima ikuwe ni ya pasta. Sasa nataka tujiandae tumpigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi sasa. Shangwe na vigelegele. Amen, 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 amen. Hallelujah. Nataka tumwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kutupatia afya na uhai na tuko hai siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia kutuwezesha kufika mahali tumefika kama kanisa. Si mkono wa binadamu lakini mkono wa Bwana. Glory be to the name of the Lord. Kwa hivyo nataka tumshangilie Bwana kwa sababu number one ya afya yako. Number two kwa sababu ya kuwezesha kufika mahali tumefika kama kanisa katika jina la Yesu. Can we join hands together and celebrate our God in the name of Jesus? Hallelujah! Amen, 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 amen. Just turn to your neighbor and tell your neighbor, now neighbor, I'm happy to see you. Then ask your neighbor, muulize, have you recognized our church is cemented? Do you have a network? Hallelujah. Amen. Na umwambie ndeza sana. Na umwambie hiyo perfume iko sawa. Mwire ũguo no kore maguta macio makũrĩa. Mwĩre perfume ĩyo nĩ njega. Na gakuo kau nĩ kega, hiyo mavazi ni mzuri. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana na watende mema. Nataka tusikie neno kwa zile dakika ambazo tuko nazo hapa. Najua tutabarikiwa pamoja katika jina la Yesu. Tunaweza kuketi in Jesus name. Amen. God bless you. God do you good. I just want first of all to bring the greetings. Amen. From my wife. Aliniambia nikifika niwasalimie. Si mmesalimika? Bwana agocwo. Simpokee hizo salamu sasa katika jina la Yesu. Amen. Wakiwa na yule kijana yake pale, waliniambia nikifika niwasalimie, na mimi nimewasalimu katika jina la Yesu. Amen. Na najua labda anatuwatch. Si ufanye hivi tu awaone. Mwambie tunakupenda. Amen. Tiga ũiru wĩka ũguo ai. Mekĩrwo wĩka ũthiũrũrũkia wakiza mũno wega ũguo. Acio nĩo makwendete. Amen. Thank you. God bless you. Amen. Na mũrĩmi e mwena ũrĩa aroria nĩkĩ tara ũyũ na Ngai nĩ mwega. Amen. Thank you. I want us to continue with where we left. Nataka tuendelee mahali tulifika Jumapili. Najua ya kwamba Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Kwanza nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kutuwezesha kufika mahali tulipo kama kanisa. Praise be the name of the Lord. Hata kuwa na ile nafasi na Mungu kutupatia nafasi ya kumtumikia. Mimi ninaona ya kwamba ametupatia kibali sisi tutumike mbele zake, kwa sababu ni wengi walikuwa wanataka kutumikia Mungu lakini hawakuweza kwa sababu ya mambo ambayo imefanyika katika maisha yao. Lakini kwa sisi Mungu ametuwezesha, na kitu ya kwanza ametupatia ni uhai. Kwa hivyo tunatumika tukiwa hai. Kwa hivyo tuko na sababu nyingi ambazo tunaweza kuhesabu ambazo Mungu ametupatia ndio tupate nafasi ya kumtumikia. Praise be the name of the Lord. Every time you realize that you have an opportunity to serve God, unafaa kujua it is a privilege. Mwathani arogocwo. There are many people who are willing to be in the position that you are, serving God the way you are serving, but they are not able because of one way or the other.
It is all about God that has given us this opportunity in Jesus' mighty name. Praise be the name of the Lord. Kujengea Mungu madhabahu sio kitu ya kawaida. Kuna watu ambao huwa wanang'ang'ana wajengee Mungu madhabahu, lakini wanaenda na wanaisha hata kabla hawajafanya ile kazi. Lakini mimi na wewe, Mungu ametupatia ile nafasi ambayo ni ya kumjengea madhabahu. Kwa hivyo katika vitabu za kumbukumbu, wewe ni mmoja wa wale ambao watakumbukwa. Wakati utafika mbinguni, utapata ya kwamba jina lako liko mahali limeandikwa. Wale watu walijengea Mungu madhabahu, you are one of them. Praise be the name of the Lord. But there are those people who go to heaven na wafike mbinguni waseme, sisi Mungu tulikuwa na nafasi ya kukujengea madhabahu, lakini ukakataa sisi tukujengee. Mtu mmoja anaitwa Daudi. Maandiko inasema ya kwamba Daudi alikuwa amejitolea kila kitu na akajitolea na mali ndio ajengee Mungu madhabahu, lakini Mungu akamwambia hautanijengea madhabahu, itajengwa na mtu mwingine. Kwa hivyo kupata nafasi, yani pesa zako zinatumika kujengea Mungu madhabahu, ni kitu ambacho unafaa kukichukua na heshima na kunyenyekea, sio kujigonga kifua ya kwamba kama sio mimi nilitoa zile pesa kanisa haingejengwa. Wacha nikuambie, it is an opportunity that God has given you to celebrate you in your life. Praise be the name of the Lord. So every time that you have an opportunity to build an altar for God, let me tell you, do it with honor. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Listen, the Bible says that David was a man after God's heart. Glory be to the name of the Lord. Hata kama walikuwa wametembea na Mungu na njia ambayo ilikuwa nzuri, mpaka Mungu anamtolea ushuhuda. Alifika mahali akasema, you not build my altar. You not build that house. Glory be to the name of the Lord. So every time there is opportunity to serve God in building the house of God, let me tell you, it is an honor and a privilege. Kama kuna privilege, imagine Mungu akikupatia nafasi ya kumjengea kwake. Hey. Opportunity Gitai amekupatia na kuambia hii nyumba nataka uijenge. It is a privilege. Actually, ubatie gũthiĩ kũhoya we Mwathani ndagũcokeria ngatho. Give me that opportunity to serve you through building your altar. But what do we do? We complain each and every day. May God help us and have a revelation that it is an honor to build an altar for God in Jesus' name. Inamaanisha hivi, whoever will be coming to that house na anaponywa ama magonjwa inaenda na mashida inafika mwisho, mtu wa kwanza kubarikiwa ni wewe ambaye ulijenga. That's the advantage of building the altar. Glory be to the name of the Lord. Mimi ile madhabahu nimejenga, kwa sababu nimejenga madhabahu nyingi mahali kwingi. Wacha nikuambie, ninaonanga kama ndio inaniteteanga most of the time. So you can try to curse me, but I am uncursable. Why? Because I have built so many altars and they are speaking even today. Watu wakienda pale wakiponywa, kila mtu wa kwanza kukumbukwa ni Peter alifanya kazi. Ile neema inashuka inakuja mpaka kwangu. Unapata you are too blessed to be cursed. Hallelujah. Ask your neighbor, have you ever built God an altar? Uliwahi jengea Mungu madhabahu? Wewe umewahi jengea Mungu madhabahu? Mahali watu wanaenda kuabudu, you don't get anything from there, but you are there praising God kwa sababu Mungu anasifiwa mahali pale. Uliza jirani yako, umewahi jengea Mungu madhabahu mahali wewe? Amen. Na akujibu. Sababu leo tutaongea. Si unaona sina mkalimani? Nimekosa mkalimani juu nataka sasa tutaongea. Amekwambia aje? Ah? Amekwambia aje? Amejenga hapa? Hajajenga bado. Wewe amekwambia aje?
Akite giki.
Ah, bado hajajenga. Sasa Selina, huyu amekwambia aje? Hapa bado. Sasa Selina amekwambia aje? Hapa. Mama Blessing. Amekwambia aje Hilda? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ile madhabahu umeinua, sikutetee kila wakati katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Hauwezi jengea Mungu madhabahu na akuache, haiwezekani na haitawezekana. Kila wakati unainua madhabahu ya Mungu, yani unapatia Mungu na nafasi ya mahali atakuwa anakutana na watu wake. Hiyo tu nafasi, lazima akikutana anauliza ni nani alijenga hii nyumba? Anaambiwa ni fulani na fulani, na anasema hao watu Hallelujah. Now, I want us to continue. I just wanted to encourage you. And if you have any other chance to build an altar, make sure you build an altar. In Jesus' mighty name. Now, on Sunday, I was talking about the keys that opens the doors that I have been talking about. Ile milango ambayo nimekuwa nikinena mambo yake ni tuko katika mambo ya kuongea kuhusu vifunguo, na tukasema ya kwamba ile milango nilisema sio yote ambayo nilinena kuhusu. Kuna milango mingi ambayo sikunena, na nikasema ya kwamba siku zijazo labda Mungu atatupatia nafasi ingine ama neema ingine ya kunena kuhusu ile milango. Lakini mahali tulifika, nataka nipatiane sasa vifunguo ambazo zinaweza kufungua zile milango ambayo tuliongea mambo yake. Na tukafika mahali tukasema in the book of Matthew chapter number 16, wakati Peter walikuwa na Yesu na wanafunzi wengine, mahali tulisoma Jumapili, maandiko inasema ya kwamba na wakati Yesu aliwauliza, watu husema mimi ni nani? Na Yesu akajibiwa, akaambiwa watu wengine wanasema wewe ni Elisha, wengine wanasema wewe ni kuhani, wengine wanasema wewe ni mtu yule mwingine. Lakini Yesu akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Peter akasimama akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu. Ukienda pale chini Biblia inasema ya kwamba and Jesus told Peter that upon you and from today you be called Peter, and upon this rock I am going to build my church, and no gate of hell that will be able to prevail against that church. Alafu hapo chini anaendelea na kumwambia kwamba and I have given you the key, the keys, and whatever you bind here on earth shall be bound in heaven. Praise be the name of the Lord. Na sasa tukajiuliza, kwa nini Yesu anamwambia ya kwamba nimekupatia vifunguo na kile utafunga kitafungwa? Tukaenda mpaka ile book of Isaiah 22 mahali tulisoma, na nakimbia hiyo kwa sababu ya wale hawakuwa Jumapili, so that they are able to write. Isaiah 22:22 inasema ya kwamba and I have given you the key of the house of David, and whatever you shall bind shall be bound even in heaven. Glory be to the name of the Lord. So one of the key that Peter received, it is the key of the house of David that has power to bind things that are molesting and tormenting our life. So Peter received the key. One of the key that he received, it is the key of the house of David. And this is the key that holds the power and authority over the realm that is governed by man. Glory be to the name of the Lord. Kwa hivyo kifunguo cha kwanza Peter alipokea ni kifunguo cha nyumba ya Daudi ambacho kimebeba mamlaka. Kumbuka ya kwamba Daudi alikuwa ni mfalme. Glory be to the name of the Lord. Kwa hivyo Peter alipatiwa ufalme kupitia kifunguo na Yesu Kristo. Kwa sababu anamwambia nitakupatia kifunguo katika ile iko katika nyumba ya David. Kwa hivyo I am giving you an opportunity to rule and to control. Hallelujah. So the key, and I said on Sunday ya kwamba kifunguo, yule ako na kifunguo ndio ana control. Mkienda kwa nyumba, mwenye ako na kifunguo, tulisema hivyo Jumapili, ndiye hucontrol wale wengine. Akifunga mtakaa nje. Labda tubomoe milango. Hallelujah. Alafu tukasema yule ako na kifunguo anaweza kuingia nyumba kwa urahisi kuliko yule hana kifunguo. Praise be the name of the Lord. So sometimes the time we take to receive our blessing, it is because we don't have the key to open those blessings. But if our time will be too long, that means we don't have the key to open. Wengine tukienda kuvunja mlango, it will cost us, it will take time for us to break that door. But if you have the key to open the door, you are going to open the door very fast. Mwathani arogocwo. Ukikuwa na kifunguo hapa na mimi sina kifunguo, wewe ukuje ufungue, tusimame pamoja kwa ile mlango na tuambiwe ya kwamba sasa ni wakati wa kuingia. Nani ataingia akiwa wa kwanza? Ni mimi niko na kifunguo ama ni mimi wa kuvunja? Haleluya. Nani ataingia akiwa wa kwanza? Wewe uko na nyundo na uko na tindo, hata hauna. Umefika pale ukagundua, sina kifunguo. Mwingine ako na kifunguo. Nani ataingia akiwa wa kwanza? Si ni yule ako na kifunguo? Praise be the the name of the Lord. Kwa hivyo kifunguo ni nguvu za kutuwezesha kufanya mambo kwa urahisi na kwa haraka kuliko vile tulikuwa tunafanya hapo mbeleni. Kwa hivyo kama ni baraka tunahitaji, unapokea zile baraka kwa urahisi na kwa haraka sana, kwa sababu uko na kile kinafungua zile baraka zetu. Praise be the name of the Lord. When you don't have a key, you waste all the time looking for nyundo and the tiro and the rest, ndio uvunje ule mlango, na sometimes unakosa na unakaa nje. That is why wengine tumefungiwa nje na hatuna access ya kuingia, kwa sababu hatuna kifunguo ambacho kinatuwezesha kuingia ndani. But today, in Jesus' mighty name, you are going to receive your key in the name of the Lord. Every blessing that you need in your life, you must have the key to enter in that room and open and have an access of your blessing. Hallelujah. Baraka zote ambazo unaona hapa duniani zimefungiwa mahali. Ni kwa wale ambao wataelewa na waingie, wajue ya kwamba baraka zangu ziko katika ule mlango. Na nikapatiana mfano Jumapili ya kwamba kama unataka chakula, hauwezi kuitafuta bedroom. Amen. Tunatafutanga chakula bedroom. Baba Jane, unaendanga na sahani bedroom, unasema sasa nimekuja nataka kuwekewa chakula. Hallelujah. Si unaitafuta wapi? Kitchen. Sasa unaweza kuwa ndani ya nyumba na hauna kifunguo ya kitchen. Utalala njaa, hautalala njaa? Amen. That's why tuko na watu kanisani. Yes, wako kanisani. Lakini na wengine wanabarikiwa, lakini yeye hawezi kubarikiwa. Kwa nini? Hana kifunguo ya mahali kuna kuanga na baraka. That's the difference. So don't ask why, kwa nini Mungu sibarikiwi na fulani niliona amekuja juzi na amebarikiwa. Ask yourself, do I have the key in that room that hold my blessing? Some of us we don't have. We only have the one key ya kuingia pale kwa mlango na tunaingia ndani. But do we have the keys to download things that are in heaven to come to our life so that we receive what belongs to us? That is the key I want us to possess from today. In Jesus' mighty name. We will not be just going to church like usual na tunarudi nyumbani vile tumekuja, ama tunarudi tukiwa wabaya zaidi. Lazima tupokee kile kifunguo ambacho kinafungua mahali baraka zetu ziko, na ukifika unaelewa, this is where my blessing is. Praise be the name of the Lord. Now I want you to ask your neighbor. Today we are communicating a lot. Uliza jirani yako, do you know where your blessings are in this church? Muulize. Na hiyo lazima akujibu. Can I have the microphone now? Let me have microphones. Wireless iko hapo? Haya, nataka usimame. They are going to talk. Mwenye hataongea nitafukuza. Amen. Just point watu watatu. This side tatu na this side tatu, wakuambia wameambiwa namna gani na the neighbors. Amen. Tunaweza kuwa hapa tuhubiri miaka 10, kumbe tunahubiria mtu ambaye hata hajui kama kuna nyumba ama hakuna room ama kama kuna kifunguo. Amen. Ndũmũnengere ũcio, ndũkĩmũnengere microphone. Driver ndaraiga yake araiga ĩrĩ kũrĩ erwo nĩ neighbor. Ĩni, nĩgetha tumenye mataragia wĩra wale hawaongeangi nikisema tuongee, nataka kuwajua leo. Amen. Amekwambia anajua, kama tunasema anajua ama hajui. Just that. Amen. Amekwambia anajua mahali kifunguo iko.
Amesema hajui.
Ajui. Amen. Tumpigie makofi. Amen. Kama hujapiga makofi, piga makofi. Haya, huyo ni mmoja hajui mahali kifunguo, mahali baraka zake ziko. Na ni vizuri sababu leo tutajua. Mwingine? Oh, kwa microphone. Mama, amekwambia aje? Yes, unajua iko nini kwe?
Anajua.
Anajua, lakini ndio usiwapi. Wewe kweli ni hau nĩ kwenda kũmenya. Leo tunasema ile Yesu. Yesu aliwauliza, watu husema mimi ni nani? What see, you wanted to know, whether he is Christ. Sasa hebu niambie, kama Yesu swali, wangempiga mbinguni, dunia ingekuwa na shida, kwa sababu wengine wangesema Elijah alikuwa amerudi hapa, na kumbe si Elijah. That's the mistake we are doing in the church. Praise be the name of the Lord. We are having a church that we pretend that we know, but we don't know anything. And that is a disaster in the kingdom of God.
Amen. Wacha naye, unajua labda hataki kusema niko wapi. Lakini ataniambia. Aenda saa ingine. Wanajua mahali. Usiulize wageni. Don't touch visitors. Uliza watu wa hapa sana kwanza miaka mingi kama Masaron, kama wanafaa kuuliza hao. Uliza Anastasia amekuja juzi. Amen. Uliza kama hao waulize, tumekuwa na wao hapa. Hallelujah. Yeah. Anasema aje? Mama Sharon ndio aje? Anajua. Hajui. Karatana aje kwa kitabu.
Aliniambia anajua.
Anakwambia anajua. Wewe amekwambia anajua. Mahali baraka ziko. Anakwambia aje? Eh?
Niambia anajua.
Anakwambia anajua. Amen. Haya, kuja Gitahi. Now, chances are we don't know. Chances are we don't know. Kwa sababu I want you to ask yourself, ninataka ujiulize hii swali. How many years have I been in a church? That's the first question you need to ask yourself. How can you have God 3 years and your life remain the same? And you know where your blessings are? You are cheating us. Hallelujah. How? 10 years we are preaching Christ na hatujamuona. Na utuambie tunajua mahali baraka ziko, hatujui. Ni uongo ya mchana. Labda tunadanganyana. 3 years Yesu amekaa na wanafunzi 3 years and he was able to unlock what was in them. Peter thought that he is a fisherman. But when Christ came, he realized that I am not a fisherman now. I am an apostle. 3 years only with Christ. Wewe tumekaa nawe, this is a third year. Labda hata haujui wewe ni nani. You are still struggling asking, rĩu pastor ona ingĩka atĩa? Ngai Mwathani, ndanjĩra tũgwĩka atĩa? This is a church that we are having. And when you have a conversation asking question that do you know where your blessings are in the church, people will pretend that they know, but they don't know. The truth is they don't know. Hallelujah. Glory be to the name of the Lord. Niambie ni nani yule anaweza kuingia Central Bank mahali pesa ziko na ako na nafasi ya kuchukua na aishi akiwa maskini? Let me tell you, niambie ni nani? Convince me. Ako na access na hataulizwa na mtu. Yaani ako na kifunguo, wewe ingia, chukua kile unataka, rudi nyumbani. Yaani unaenda unachukua wakati unataka na ukue vile uko. Something is wrong. Majority of us, maybe almost all of us, we don't know where our blessings are. That's why we can serve here. Today you are in praise team, tomorrow you are in interpretation, the other day uko kwa instrument, sababu hatujui hata sisi mahali tunabarikiwa. Turn your name here. I'm helping you today. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is the reason why we are jumping from one church to another, because we don't know whether this church have your blessing or not. Haujui kama ziko hapa ama ziko mainstream ama ziko kanisa gani. So today you come here and angalia akili, unaona, alafu unaona hapana, ni kama haiko hapa. Then you rush, unaenda ingine, unakaa unasema haiko hapo. Unazurura, ũgĩcoka na kũrĩa ona ndwamenya kũrĩa waimĩte. Ona ũkiuga kanitha yaku ya mbere yarĩ ĩrĩkũ, ona ndũngĩririkana. Hey, may God help us. Praise be the name of the Lord. May God help us as a church so that we don't just come to church kwa sababu ni Jumapili. Tunajua ya kwamba that is where my blessings is. And I'm going there to receive what belongs to me. And when I'm going back home, I am not going back empty. I'm going back with something. That should be a church. How can you come to the presence of God na uhubiriwe watu wa siku, kila kitu ifanyike, na ukienda nyumbani unaenda kunyongwa na shetani? How? How can we come to the presence of God na tuishi vizuri na tunyakue baraka zetu, au niambie tukalale njaa? Is it possible? No. That means you don't know where our blessings are. Tell your neighbor you don't know. Yes. That is the truth. Hallelujah. The time I realized that in my life, that is the time I took shifts. Number one, if you want to realize where your blessings are, number one, You need to change your environment and in terms of your friend. Somebody told me, ukikaa na rafiki na ulikuwa na rasmi, mkule hiyo mayai, please badilisha huyo rafiki. Ulikuwa na mayai, badala ya kuambia muweke mahali, kapate kaswi, pate kuku, anakwambia mkule mayai, huyo rafiki unafaa kumbadilisha. Ni marafiki wangapi wanatuambianga twende tukakunywe chai? Kazi ni chai dunia. Yaani anaweza hata kuonyesha mkasave vile mnaweza kujikimu kimaisha. Hapo yeye mko nyumba saa hii na mlie mikate. Na hiyo wewe kata wewe nako na nige mwere kwa ya kwa sababu just look up right here. Please, please, and this is for this church. Tukanende kwiganithia na andũ na mbeca ciaku. Ndukaneganithie na mbeca ciaku. Andũ aya ndio we rora rora hau. Ndĩroka gũkũ. Au weganithia nao magũtiga gathira. Nĩ twakwa nĩ twakwa na mbũkũ. Aya, nĩ mwĩra ũguo. Kwĩra cai andũ mũkawa cai mũkawa mũgima. Kana Central Bank. Hapana. Realize yourself. Ujue baraka zako ziko hapa. Uende unyakue, uenjoy maisha yako na familia yako. Sio kirindi. Ona Yesu ni aragirwo wewe ukorega. Yesu akashindwa na wao na wakakuja wakamchapa akatoroka. Ate rĩu niĩ ndĩ na ngiri ndingĩreka athuri a kanitha nĩ mahuhie nĩ marorete na gũkũ anga handshake. Ndingĩruta wĩra wa niĩ ngona mbeca cirahutia handũ ndaigua Yesu na ndaruta ngiri ndingĩka atĩa? No ũcio ndwĩtagwo ũkarĩ, wĩtagwo gwĩbanga, mũtũrĩre ũrenda gwĩbanga. Ngai ũcio ngĩmwĩra gũtirĩ time ya kwĩganithia, tungatĩre Mwathani. Amen. Mũgeithie wega ũmwĩre ndũkeganithie na mbeca ciaku. Kaa na maisha yako, pesa zako, enjoy your finances. Amen. And I told you that God give you money for two reasons. Number one, uishi maisha mazuri. Number two, mtumikie. Period. Mambo ya marafiki hakunanga. Jamaa mmoja akakuja akapata Yesu amemwagiwa mafuta mingi, akasema aje, si mafuta ningeuzwa tapie maskini. Yesu alisema nini? Atheni matigathira. Maguta nĩ marĩa mwena wa Rĩu mũndũ ugaga rĩu nĩ andũ a kũruta ndikaire athĩni. Wera mũmenye mũndũ mũroge wewe ũmwe wao. Hallelujah. Yeah, that's the truth. Wajaji ũcio gũikara haha nĩ ũrathaka mũno. But that is the truth. The reason why the charismatic church has a lot of problem, it is because we are being cheated each and every day. We are being cheated. Ukipata pesa imetafutwa, inaangaliwa na kila mtu anahitaji. Pesa si yetu, pesa ni yako. Amen. Mimi ukikuja kwangu kuna vitu siwezi na ukipatiwa hiyo mimi ndiga ũkenegena. Ũngĩhakĩrwo mũgate ũkĩ na nĩguo wĩ goro ndiga ũkenegena. Mũngĩmakĩra ũkĩ atakĩgũrĩte ũkĩ gũkũ. Na ndio arũgamĩte ũguo acoke oke arĩe ũkĩ gwakwa. Kana no gĩtwateithagia andũ. Ũkĩ. Niĩ rĩu kũrĩa ũkĩ na gĩcuba, wanjĩrire we ũke ũkahakĩrwo wothe. Ũthiĩ ndoka nakĩo, nĩ cuba. Ĩyo macio ũngĩ mũtũrĩre wakwa njikare ndĩ mũkenu. Amen. Hallelujah. Uishi maisha mazuri, lakini lazima uelewe, do I have the key? Do I have the key? Bwana Yesu asifiwe. Are you blessed? Amen. Hiyo pesa kama ungeweka kwa mfuko ingesaidia mtu, ingesaidia maisha yako. Watu wengine tumekuwa maskini kwa sababu ya kujifanya vile tunajuaga kusaidia. Sisemi usisaidie, lakini weka kuwa na break. Nadhani roho sio. Sisemi usisaidie, lakini fanya hesabu. Fanya hesabu. Kuna mtu alinipigia simu, I don't know nani alikuwa kwangu. Sijui ni nani. Kuna mtu alinipigia simu, Magigi alikuwa huko. The other day yule mama niliambia my wife achukue hiyo simu, unakumbuka? Kuna mama alinipigia simu, nikamwambia wewe hii sichukui, wewe chukua usikie venye nataka wewe. My wife akaenda wewe hello. Sasa nikakwenda atĩrĩrĩ, anjikie mataro nĩ tũkũra. My wife akarudi. Aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũikie mataro mwĩre ndirĩ. Mwĩre ndirĩ mbeca.
Karuti. Aiga ndarĩ mwĩre njethere ona okorwo nĩ merĩ karuti. Mwĩre ndirĩ mbeca ndĩ nacio no iria nacio cia family cia kũheana. That was it. Hallelujah. Amen. Ukichukua kifunguo Joel, si ya kufungulia kila mtu, ni ufungue wewe familia yako. Ukiingia mwenye kifunguo abaki nje. Hatuwezi kuwa kanisani kila mtu tunakuja hapa, you can get Pastor time. Hatuwezi kuwa kanisani hapa wengine tukuje tuombe na tufunge, Mungu atuinulie mbingu atubariki. Tunangojea kwa mti ithuĩ tũkĩnoga twĩre rĩu tũkaĩ ndamenya kũrĩa rĩu tũkaĩ. Oh. Ngai, rĩmwe no tũkũhitha. Na nĩtũhoyagĩra Ngai mũgũre ngari nĩ hinya arĩa marenda kũgũra ngari. Nĩ kwĩna mũndũ ũtarĩ na neema ya ngari, mũgũrange ngari. Tondũ mũthenya mũkona ndagũra yakwa, mũka make sure gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra ngari ĩyo tiga niĩ na my family. Magari yakwa ndĩgakua mũndũ. I'm not. Na nasema ukweli, yangu ni yangu na familia. Ngari. Na nĩkĩo mona nginya mũrĩmi ndihũthagĩra, no endire kũngua. Mona ndũrekagĩria haha ta mahiũ. Eh? Mũtina ndũrekagia o niĩ ta mahiũ nyinũkĩte gwakwa. Na ndikona ici, nĩ mona ndĩ mũrakaru ngĩinũka. Aca, tondũ ndirĩ ngari, ndĩrenda kũhũthĩra yake ũru. Nĩgetha yakwa yoka rĩ, ndakanaingĩre. Amen. Hallelujah. Na wewe usipojenga kwako, ukiungiwa nyumba, wewe ukalale kichaka kule kwake. Mtu akifungua mlango, mtu akipata kifunguo, aingie mahali, tafadhali uelewe ni yako na familia, number one. Number two, utachagua ni akina nani? Not everybody. Glory be to the name of the Lord. Hallelujah. Mimi nimelelewa na mashida ya kulala njaa na nini. Vile nimejua wingi katika maisha yangu, Mungu akanipatia kifunguo nianze kuishi maisha mazuri. Mwingine naye alilelewa vizuri, lakini sasa hivi anaendelea kuvirinyiria, alafu akuje tukule na yeye. Yeah. Oh, isia. Ona yeye athina igua twaiguaga hĩndĩ ĩyo. Wewe unamenya kuma ũrĩa to njoe thĩna ndigũthikagĩrĩria rĩngĩ. Pastor nĩ mwega, njĩkai ũguo nĩ ũndũ wa Jesu. Hallelujah. Amen. Tondũ rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩ, Pastor Selina, ona ndũrakĩ enjoy. O rĩrĩa warĩkia kũrathimwo, ũmareretwo na ngari, kwao nĩ kwarĩ nduthi, hakuhĩ baba agũre helicopter. Baba o rĩrĩa apacire rĩ, akĩmatigĩra indo. Rĩu makĩhũthĩra ũru, na nĩ wamonaga. O rĩrĩ wambia nawe kwambarario rĩ, atĩ nĩ ehera gwaku, nĩ kũmũingata. Ambe akarĩa thĩna. Tondũ waga kũingatwo ndakamenya thĩna nĩ kuga atĩa. Receive your key now in Jesus' name. Receive your key now in Jesus' name. Every key that you need to open that door, may it come upon your life in Jesus' mighty name. The key that you need to transform your life, may that key come upon somebody in the name of Jesus. May you not die poor because there is a key that is coming upon you in Jesus' mighty name. Now listen, the Bible says one of the reasons why Jesus gave Peter the key, it is because of bravery. And I taught this on Sunday. He wanted to be brave to stand with the truth in the midst of fear. Wakati mahali umewekwa uoga, unasimama imara, unasema enough is enough, I'm not going to allow this. First Samuel chapter number 17. We said this, tuliongea hivi. Biblia inasema ya kwamba and when David aliambia ndugu zake ya kwamba I am able to fight with Goliath. Ile ripoti ikamfikia mfalme ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Maandiko yanasema ya kwamba Sauli akatumana akasema, enda muniletee huyo kijana ambaye anaweza kupigana na Goliath. Wakati Daudi alikuja in the midst of the king, in the presence of the king, he stood brave and he told the king, I am able to kill that man. Don't joke, angedanganya angeuawa yeye mwenyewe. Sauli alikuwa one of the king ambao walikuwa warefu sana. Sauli was a huge man. Praise be the name of the Lord. Wakati anakuwa described by the Bible, Sauli ni mtu mkubwa, kilikuwa na nguvu. Kwa hivyo na Daudi ni kakijana, anamwambia ya kwamba I am able to go to that man, na nisipomuua.
Ninajua kile kifunguo niko nacho ni cha ufalme, lazima Goliath aende chini. That bravery, we need to have it in our society, even in our life. Hallelujah. You need to come out and say, but I remember, let me use Maggie a second time. Kuna mahali tulikuwa mimi na Maggie na John. Not long time ago, like 3 weeks ago. And tukaongea, tukaongea, tukaongea. Maggie sasa akaacha kuona pastor wao. Nikaona amesimama amekasirika. Akakasirika akaniangalia. Kuna wakati mwingine you look at that person with bravery, unamwambia enough is enough. As long, hata kama wewe ni pastor, itakwambia ukweli. Nikaona amesimama, hata hakuwa ameketi, mahali mimi nilikuwa nimeketi. Hawakuwa wameketi. Yaani nikaona amenitazama. Sitasema content yote kwa sababu mambo mengine iko chini ya maji. But I will say what she told me. Aliniambia kwamba aje nilikuwa na Gikuyu P tiga ithaa. Ngĩmenya gũkũ nĩ kĩahuta. Ũkiuga ndetwo P. Niĩ ndatiga gwĩtwo pastor. Tiga ithaa. Na hiyo maisha sitaki. Ngĩnjĩka ũũ. Ngamba ngĩrora nginya ũgĩka ndatiga gũtuĩka pastor kana nĩ atĩa. Yaani maigua njĩka ũũ. Na handũ Joel anyumĩrĩria anyona mbara nĩ ya sasa, agĩthiĩ mwena wa Maggie akiuga ĩni. Iko hivyo. Utaacha hiyo maneno. And when I looked around my life, I realized they are telling me the truth. So they stood with bravery and spoke the truth to me. Whether it will hurt me, they don't have a problem, but they have helped me. Sometimes you need this bravery to speak to people. Hata kama ni akina nani, unawaambia ukweli. These are not going to continue this way. Ningetaka kuumana kiumana. Na mimi nikawaambia, I had to make things clear ndio tuweze kupelekana. Tondũ harĩa twarĩ no nginya tũngĩatwaranire finally. Ngĩmera how I agree. And they told me, we are watching over you now. Umenye no nderebanga sawa. Ndiye mliniambia bado najipanga. Sijakoma. Hiyo lazima ifanyike. So you need to be brave to face some circumstances. Glory be to the name of the Lord. Why are men and women are killing one another in a marriage? It is because one of them don't want to stand bravery and say, enough is enough. I will not die here. We ukeyũmĩrĩria, ukeyũmĩrĩria, finally ũgathecwo na kahiũ. Na nĩ kaũndũ kangĩacũvirwo na we kwamba kwehera. No tondũ ndũrenda ũguo nĩ ũndũ wa kanitha, kũhonoka, nĩ ũndũ wa Jesu. Let me tell you, ũgũkua na Jesu atigwo arĩ o Jesu. Hallelujah. The other day I asked my wife, ndetĩte my wife mũcemanio, ndĩramũria, nĩ ũrona ta mĩaka ĩngĩ 50 tũgũkorwo nawe? Nĩgetha okorwo tũgũkorwo nawe tũtigane ũndũ. Tondũ hena bata tũtige tũgĩka ngathĩka. Na ndĩraciara mbi mũciĩ mũgathaka, rĩu haha twĩna official business with your mother. Na nĩ ũrona, please, ndĩ mũkenu, ndĩrenda mbara, everybody is happy. Ndĩramũria, nĩ ũrona mĩaka ĩngĩ 50 oka, tondũ niĩ ngũkorwo ndĩ muoyo. We nĩ ũrona ta ũgũkorwo wĩ kuo? Aranjĩra, ĩĩ, ndĩrona ta ũgũkorwo, ndĩrona ta ũgũkorwo ndĩ kuo, tũrĩ o nawe. Ndamwĩra, thank you. Rĩu tũkĩrĩ hamwe, no tũtwarane. Nake aranjĩra ndĩrona tarĩ thate atigĩte, ndĩmwĩre, we, niĩ thate ndikara nawe, coke nyambie kwĩrigithia gĩbaũ. Nĩ ngweherere tene, niĩ njethe mũndũ ũrĩa tũgũikara nake mĩaka ĩno yo. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ rwega. Yeah. Amen. These are some truths that people don't want to hear. Hii ni ukweli ingine watu hawataki kusikia. You need to stand brave and say enough is enough. I'm not going to be tormented in this life. Unapata mwingine ni kabiashara kamũhinyĩrĩirie ma na nĩtakĩraruta ona kĩ ona iria rĩngĩheo mwana atige kwĩgetha ona tuo kũnyotoka. Ĩ mwana atige kwĩgetha, angĩkunda tu kahingũre haha kawĩra kau akahuhĩrĩrie kahoeirwo gakarutĩrwo seed gagekwo maũndũ mothe gagetwo andũ a mũhĩrĩga gagatwarwo kũrĩ andũ ao gatirokĩra na ũrĩ o hau. Mabatara kwamba enough is enough. Vacant house na ũkahingĩrwo ũkua indo icio ciothe okorwo nĩ matharũ ũrugaga kana okorwo nĩ mũtu twara nyũmba rĩa Ngai matukũ maingĩ na ndũgakue nĩ pressure. This is the bravery I'm talking about. Praise be Possess this if you don't have the key of the house of David. You cannot. Haya, can we go now to the second one? Nitaguza second one. Nina dakika Mr. Gimani. Dakika na nyingine mwe kwa gete. Now, can we go to the second reason? The reason why Jesus gave Peter the keys to bind and to loose, and the keys of the house of David. Number one and number two is for praise and worship. It was for praise and worship. Hallelujah. Bible says that God is looking for worshiper, those people that are going to worship him in truth and in spirit. So Jesus wanted Peter to possess this key so that whenever he go before him in worship, in praise, it will be a praise and worship that is going to draw heaven on earth. Amen. And praise and worship sometimes is not about songs. You can praise and worship with a Bible, with the word of God. First Samuel chapter number 16. Let's go there now. That's our verse. First Samuel chapter number 16, verse number 14. You can start from verse number 13. No, read 14. Read 14. First Samuel. Are we there? Somebody say amen. Kama umefika. Yeah, chapter number 16, verse number, we can start from verse 14.
But the Spirit of the Lord departed from Saul.
Now, let me take you back to verse number 1. The Bible says, and Prophet Nathan, he prayed to God, and God came down through Samuel, and he told Samuel, why are you continuing to mourn over Saul and have rejected him as a king? Glory be to the name of the Lord. So Saul was the king of Israel at that time. But a time came when he was doing things that are not in the line of kingdom of God. And the Bible says it is to a time where God rejected Saul. Na akasema ya kwamba, I will not allow Saul to continue doing what he's doing. Now I have appointed my king, who is David. So immediately Samuel akaambiwa na Mungu, just go to the house of Jesse. I have chosen a king in that house. Na wakafanya vile walifanya, tuisoma hiyo hatutaendelea vile mpaka wakati Daudi akamwagiliwa mafuta. It is also in the chapter number 16. And after that, now tukakuja hapa, that the Spirit of God came out from Saul. And the evil spirit from the Lord.
And the evil spirit from the Lord troubled him.
And the evil spirit from who?
From the Lord.
Angalia Biblia yako vizuri. From
The Lord.
Kwani maroho machafu inaweza toka kwa Mungu kweli? Ama ni Biblia zetu hazisemi ukweli? And evil spirit from God tormented him.
God tormented you.
So, amen.
Amen.
You may be seated 1 minute. I want to explain that statement so that we understand well. Now, I want to take you back to the book of Genesis. Maandiko inasema ya kwamba, and when God created man, he put his spirit in this man. Bwana Yesu asifiwe sana. And after that, man lived with God, in the presence of God, with the Spirit of God. And there were no trouble at that time. Nothing bad happened at that time. Man was not complaining. Man was not struggling. There was nothing bad that was happening to man because the Spirit of God was in that man. Now, when sin came, God took away his spirit. And man was left with the spirit that only move around man. Kwa sababu uko na roho uko nayo ndani Yako. Kila mtu ako na roho. Praise be the name of the Lord. There is a spirit that you have. The spirit that gives you life. Because I told you man is made of three things: body, soul, and spirit. So if you take one out, man cannot survive. And that is why when we sin, it is our spirit that goes, not our soul. Our soul will be there. That's why ukiguza mtu unasikia bado anapumua, lakini hawezi kuamka. Ni roho imeenda. Na wakati dhambi iliingia, Mungu aliondoa roho wake mtakatifu, akaachia binadamu roho mwenyewe ambaye atamlinda na atamuongoza. Immediately man was taken away from the land of God, from the Eden. And after that, God pronounced some words upon this man. And he said, and from today, you be working very hard to have food on your table. Number one, women, I have increased your labor in your childbirth. And he put the enmity between man and the shepherd, the serpent. And he said, wewe ukimuona unamkula na wewe ukimuona unamkanyanga chini. God released evil spirit now upon man that will be moving upon man each and every day. So it is looking for opportunity to enter. So when sin comes, you give this spirit, evil spirit, opportunity to enter in your life. Every day we are surrounded by evil things. But it is us that give these evil beings opportunity to enter in our life. That is why Revelation 3:20 inasema, and I'm at your door knocking. If you hear my voice. So I will not enter kibulldozer. If you hear my voice and allow me to enter, I will come in. That is God. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. Immediately, kifo ilikuwa mahali imewekwa. Kifo ilikuwa mpaka zamani. Si ati haikuwa, ilikuwa. Lakini wakati dhambi iliingia, kifo ikapatiwa mamlaka, ikaambiwa sasa utakuwa unafuata huyu mtu. Kuna laana iko juu yake, utakuwa unamfuata. Kuna maroho machafu inamfuata, wewe mfuate. Wakati unampata, huwa yeye. That is why every day we always tell God, Father, remember us. Psalms inasema ya kwamba every day there are people who are ordained to be killed. Kila siku. That's the Bible. Imagine kila siku kuna watu wamekuwa wameandikwa mahali, hawa ndio watakufa leo. That's the book of Psalms. Every day there are people who are ordained to die on a daily basis. Because there is a curse over the man that is always moving around. So immediately you sin, that spirit, evil spirit, comes to you. Inaanza kukutorment. Now this is what happened to Saul. Immediately Saul sinned. Bible says that the evil spirit came. Lazima Mungu aliotoa akatoa yake, ile alikuwa amempatia ya ufalme. Alafu sasa ya ile God ikaingia ndani and God rejected Saul. Adam and Eve, when the evil spirit came upon them, they were also rejected. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. That is why Biblia inasema ya kwamba and the spirit of the Lord departed from Saul and an evil spirit from the Lord troubled him. Ikaingia, ikaanza kumtrouble. Let me tell you now what happened. Immediately Saul and Saul's servant said unto him, but behold, now an evil spirit from God troubled thee. Kwa nini roho chafu inakufinyilia? Akasema nitafutiwe mtu ambaye anaweza kuimba nyimbo, anichezee music ambayo mimi nikisikia yule pepo mchafu, ile roho chafu inatoka. Maandiko inasema ya kwamba akatafuta akakosa, lakini jamaa mmoja akakuja akamwambia, I know a young man somewhere. Glory be to the name of the Lord. I know a young man somewhere who can come, and when he play his music, when he sing, this evil spirit will disappear. Now, there's something I want us to learn here. Can you go to verse 16?
Let our Lord now command thy servant, which are before thee, to seek out a man who is cunning prayer on harp.
Uh-huh. Mm-hmm. Now go to verse 18.
Verse 18. Then answered one to the servant and said, Behold, I have seen a son of Jesse,
I have seen a son of Jesse,
the Bethlehemite,
yule ni wa from Bethlehem,
that is cunning in a praying.
ambaye tafuta Biblia ambayo inasema he is skillful, skillful. Ujue hata Mungu.
The son of Jesse of Bethlehem, an excellent musician.
Hapana, tafuta ile inasema skillful.
NIV rauga, he is a brave man and a warrior. No.
Angalia Amplified.
Amplified.
Yes.
Good. One of the young men said, I have seen a son of Jesse, the Bethlehemite, who plays skillfully.
Who prays skillfully. Daudi alikuwa na muziki akiwa nyumbani, lakini si mama wajanio. It was with skills. So Ngai nĩwe wendete nyĩmbo iria tũhũthagĩra. Ngai ahũthagĩra andũ mena skills. Hallelujah.
Amen.
Kama kuna mtu alikuwa ni mwimbaji mzuri katika Biblia ni Daudi. So mimi ni else. The whole Psalms ni nyimbo, hata kama hajaandika peke yake, lakini nyingi ni yeye ameandika, ni nyimbo ziko pale. Lakini ile sababu imefanya mpaka apatiwe na nafasi katika Biblia ni kwa sababu he was skillful in playing the instrument. Kwa hiyo tusiwaambie ya kwamba Mungu ndiye anapenda ile mama wajane. Hapana, Mungu anataka kitu kiko na mtaratara. How do you get skill? Number one, you need to go to school and learn some things. Amen. Can you become a masonry by leaving and coming out from and becoming a masonry? Is it possible? It's not possible. Amen. So David was a skillful people. And I want to urge the praise and worship of this church. Be skillful. It is within you. Katika wengine wale. Wanaoigana sema. No, hakuna. Amen.
Amen.
God loves skills. When you are playing the keyboard, you need to play with skills. That is the only thing that can touch God.
Hallelujah.
The praise and worship, when you are praising here, you need to ask yourself, do I have the skills to praise God? Because He requires skills as we worship and praise Him. That is one of the things that Peter was given the key to be skillful in the praise and worship. Hallelujah. And at that time, there were praise and worship wengi sana. But the Bible says, nasema, huyu jamaa anasema, I know of a man. Now you give now the CV. Anasema number one, this guy is skillful. Kwa hiyo ahutia kinanda. Mukaigua hallelujah. Oya microphone ukaigua, yes, this man, this woman is skillful in whatever he is doing. That is the praise and worship that God is talking about.
Yes.
Now listen, he is skillful. Number two,
A mighty man of valor.
a mighty man of war. Praise and worship are the people who are war, people of warfare. Ni watu wa vita za kiroho. Amen. Sio watu ambao hawaendi maombi, sio watu hawawezi kufunga. That's not praise and worship. A worshiper is somebody who holds the power to fight spiritually. Vigilant. Anaweza kusimama hapa na agundue ya kwamba everything is not working, na kwanza aingie katika anga ya kiroho, achafue hewa ambayo imechafuliwa na shetani na alete order spiritually. Hello?
Amen.
Hello? Somebody who can pray with tongues when things are not working. This was David. A skilled man, a vigilant man. Can you look at the King James?
Second, hiyo ya pili anasema nini?
Hiyo ya pili.
Yes.
A valiant man.
It's also the same. Hebu angalia NLT. Uko na NLT?
NLT, yes.
Yes. Inasema he is brave, eh?
Anasema not only that, he is brave and strong.
Now, I need to go to Message Bible and get something in there.
Message Bible inasema,
Yes. Anza hapo mbele, Message Bible.
okay, I know someone,
I know someone I have seen.
I have seen him.
Listen, listen. For God to give you the key, you must be tested by men.
Yes.
Some people don't say you don't care what people will say when I'm playing keyboard bad. They will care. They care. They care a lot. They care. DJ, when you are covering the instrument, they care. Wacha kuangalia ni wewe. Hallelujah.
Amen.
They care what you do in the collection of the music. They care. So the Bible says, I know I have met him. I have met him. I know this guy. I have seen him. I was in that church and I can tell you, I know that guy can play the keyboard well.
Yes. Amen.
I know that woman, when he took the microphone, she cannot, hawezi kufanya madojanio, anaelewa ile kazi yake. And that praise and worship can open your door. Listen, David had a key, but the door was the kingdom of Saul. So he needed a door to enter. He had a key.
Amen.
And this key was skillfulness, praise and worship, vigilant. But when the door appeared, immediately he was located. When your door will appear, if you don't have something you carry, you cannot be located. Glory be to the name of the Lord.
Amen.
Who prays excellently? Hiyo ni Message Bible inasema.
An excellent musician.
An excellent. Hey! How excellent is your name, oh Lord. Hey, how excellent is your name. Sema, how excellent
Is your name.
hey,
How excellent is your name.
hey,
How excellent is your name.
oh Lord, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. Our God is an excellent God that requires those who are worshiping Him, worship Him with excellence. Hallelujah.
Amen.
He requires excellence in the music. I'm talking about the key that opened praise and worship. When you take the microphone, you are not doing anything else apart from worshiping Him with excellence, because He is excellent.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I know a man that can worship with the instrument, with the songs, in an excellent way. May you become that worshiper today. In the name of Jesus Christ. May you become that worshiper today. In the name of Jesus. When you take the microphone, somebody can come in and say, now I have found a woman somewhere. I have found a man. Glory be to the name of the Lord. Yani president anaweza kubali kukuja Kiganjo na aseme, I'm looking for somebody who can worship with one song in the service that I hold in Kiganjo. Na mtu mmoja aseme, I know of a woman in the Favor Chapel.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hey.
I know of a man in that chapel that knows how to worship in an excellent way. That is our God.
Amen.
How excellent is your name. How excellent is your name. Hey, how excellent is your name. Oh Lord. Sema, Mnajua hiyo nyimbo? As we worship. Aha. Hallelujah. Na hii kanisa tunabadilisha mwendo. Nyimbo za Kikuyu mnaimba mbili tu, hizo zingine tunaimba Kiswahili na Kizungu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nyimbo za Kikuyu tutakuwa tunaimba mbili sasa. So we have somebody from Western. You are from Western? Kisii. Yes? Kitui County. Somebody else from other county? Western. You are from Western. You are from Burundi. You are from, who is this? You are not one. You are from Western.
Yes.
Now, I was not. Can you apologize to these people for giving them the wrong place? Apologize to them because they need to feel at home also. Just omba msamaha kwa niaba ya kanisa.
Amen. Kwa niaba ya kanisa tunaomba msamaha. Hatutakuwa tunaweka Kikuyu mingi.
Amen.
Amen.
Umemsamehe? Have you forgiven her? Sifanye hivyo kama umemsamehe. Wageni wale wa habari. Amen. Wewe Mama Serini wacha hiyo maneno. Hallelujah.
Even on Sunday kuna mgeni alikuja na akasema tumeweka Kikuyu mingi.
Yes. Our church is international, if you don't know.
Yes.
So there are people who are watching us from outside the country and they need to hear what we are saying. Amen. Glory be to the name of the Lord.
Amen.
So if you don't know English, start to buy the channel because we'll be having so many kizungu, kizungu, kizungu.
Amen.
Amen. Na kikirema tunaongea kile kingine.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Wakinya kitu tukisema hiyo. Glory be to the name of the Lord.
Amen.
Now, listen what the Bible says. That I know of a man. This man is young. Being young in age, that does not qualify you not to worship God. Being young in salvation does not disqualify you from worshiping and praising God. You can still have an opportunity and learn. Get skills. Get skills. Be excellent when you are doing the work of God. Yes, kanisa zetu ni za kiroho na Mungu atashuka, lakini hata Daudi alikuwa wa kiroho, but he needed skills to play the instruments. Glory be to the name of the Lord. And that is hii ndio inaharibu kanisa zetu.
Amen.
When you go to club, ukithiĩ bar, muziki kũringagwo nginya ũkarigwo nĩkĩ kũrathiĩ. People with skills maregeire irabu. We need to upgrade our churches. Before mũrĩmi aokoke, 80% kwenda juu tondũ ndimenyete akinyĩte haha, atigĩte 70. Amen.
Hallelujah sana.
Before aokoke si nimeanza akiwa 80, so sijui kama hii 20. Nĩngwaria na mimi kanjĩrĩte njũĩ 80 cigana. Tungetoka kanisani wakati tulikuwa pale Sunday na aende Mugithi na si kupenda kwake. Kwa nini? Ile music imecheza kuna mahali haijamfikisha.
Yes.
Lazima aende kwa bar alingirwo kadi. We need to have skills in church.
Yes.
Hallelujah. Amen. We need skills in church. One of the achievements of next year, mimi narudi shule kujua instrument kadhaa hata kama ni tatu. Just want to nijue guitar ndio number 1. Next year nitanunua gitaa niweke pale, nitakuwa nikiangalia narudi shule nasoma. Nikiangalia sitacheza mathogochanio hapa. No, I will play skillfully. Ati no njĩtwo kameme gũtuĩke pastor ũrĩa ũngĩhunjia na ahũre ngita na ine no kanitha ya Favour. Gegoka. Hallelujah. Praise be the name of the Lord.
Amen.
Na Joel agũrĩrwo bass guitar ĩrĩa ndaihu amĩgucie ũguo gũkũ tũkarũga na igũrũ na gĩkonyo nĩyo drum set nĩ twatho hũrĩrai Jesũ rũhĩ rwega.
Pamoja. Hallelujah.
Now I know of a man, just continue.
I know someone, I have seen him myself.
I have seen him, listen, this is a man working in the kingdom, in the house of Saul. Anafanya kazi katika ikulu.
Amen.
Kwa hiyo Alisema ninatafuta mtu, akasema ninajua kijana. When I was just going round this city, I met a guy who was praying skillfully. Continue.
The son of Jesse of Bethlehem,
This is a man from the house of Jesse, from Bethlehem.
an excellent musician,
He is an excellent musician. God is a king. If the kings of this world require excellency, what about our God? And he is a king of kings. He also requires excellence. If the kings of this world require excellence, what about our God? Mungu wetu ndio atajisema kama gani? Hapana, hata yeye anahitaji excellence. Aha, continue.
A mighty man of valor,
A mighty man of valor, nimesema hiyo.
a man of war.
A man of war, spiritual battle. Ephesians chapter 6 verse number 12. For our battle is not carnal. We fight with principalities and power. Somebody that can come here with a microphone and say, I can sense the atmosphere is not good. Anaingia katika anga ya kiroho, anapigana vita za kiroho mpaka mbingu inafunguka. That's the people we need. Glory be to the name of the Lord.
Amen.
For we fight with principalities and power, the rulers of the kingdom in darkness places. Those are praise and worship. That is the qualification of a praise and worship that can bring heaven. Hallelujah. Amen. You told me to talk about praise and worship in detail. Now I'm trying to talk in detail. Lakini sijamalizana na bado kuna mahali nitaiongelea. Endelea.
Message Bible inasema he is also courageous of age.
He is also courageous of age.
Age.
Of age.
Alikuwa mdogo lakini alikuwa na ujasiri.
Ana ujasiri. That's why nimesema ya kwamba it is not about your age. No. Hilda can take the microphone akiwa na ile miaka ako nayo na upate mlimi hata kama ni mzee akiinua mikono juu ya vile kamepenya. Hallelujah.
Amen.
Uone Wambui amechukua microphone hapa ameanza kumwabudu Bwana and immediately you see Mr. Gikonyo ambaye labda hajainua mikono anainua anasema, wow, ndio hiyo sasa. The presence of God has come. He was courageous of age.
Amen.
Endelea.
Prudent in speech.
Prudent in speech. Kuna ingine inasema nini? Inasema
Message Bible inasema well spoken.
well spoken, that is Message Bible.
KJV inasema prudent in matters.
Prudent in speech, that is NIV inasema nini?
NIV inasema he speaks well.
He speak well. Amen. NLT inasema nini?
Amplified inasema prudent in speech and eloquent on attractive person, or prudent in speech and eloquent.
Ni mtu ambaye akisimama hapa hata akiongea mnasikia kuna flow. He knows what he's doing. Glory be to the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. This is the only key that can open the kingdom of God in your life. Praise be the name of the Lord. Even when you are at home, you can still worship God. I'm not talking about the church. Even at home, there is a way you can worship God in that house. Even the kingdom of hell inaenda chini, nasema, ai, kimeumana hiyo nyumba. Even in the house. There is a way you can bring the worship in your room. Ilete atmosphere ingine, mapepo ilikuwa kwa nyumba itoroke. But you must be skillful. In Jesus' name.
Amen.
Continue. Nataka kumalizia.
Anasema a handsome person
Hey, and he was handsome. Ngai nĩagocagwo nĩ andũ handsome. Ngai amen.
or good looking.
No mũndũ ũguo Biblia nĩyo kwĩna andũ matakoragwo mahana ĩ. Kana nĩtaranyita wega gĩthũngũ kĩu. Na Biblia ĩrenda gũtwĩra atĩa?
Hena handũ hangĩ ĩrauga a comely person.
O ũrenda kũnjĩra nginya Ngai nĩaroraga i, na ithuĩ tiwe watũmbire, kana atĩa kũrathiĩ?
Amplified ĩkauga an attractive person.
Haya, attractive person. Rĩu nĩo tugaga rĩrĩ, okorwo ndũrĩ attractive na nĩ wĩragwo nĩ angĩ rĩ, we ũgebanga tu biaku.
Ũgekĩra wega, ũkejipodoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sijui kama mmeiona kale kakitu inakujaga sometimes naionaga Facebook twa mathekania, mimi no ndĩrorete mũno twa mathekania. Unaona mzae, wacha nikikuja kuja Gitahi tuhubiri kidogo. Unaona mzae alienda kwa baa usiku. Amen. Akaangukia kiwinya. Amen. Akaangukia kiwinya. Sasa asubuhi akiamka anaona yule walikuwa na yeye. Anasema, "Oi Yesu, no ndeke ũyũ nĩ arenjipondoete." Agatuĩka attractive. Ona no njipondoe ũtuĩke attractive. Hallelujah. No wĩhake, wĩthondeke. Ndũgagĩthondeke mũno ningĩ ndũgagĩtuĩke ghost. Tondũ he kĩndũ ningĩ ũngĩthondeka, tondũ warũgama waiga twakwabudu, ũkarigwo Ngai mwathani ũrĩa nĩkĩ? Ũrĩa nĩkĩ? Ndũmwĩre ahutahutie ũthiũ. Tondũ ici we, ici itihakagwo mũno, ndũkemote aca. Na ndũgacienje mũno. Be neutral. Amen. Hallelujah. Na rĩu ndĩrenda kuoya Wairimũ wakwa tondũ nĩ mwerũ mũno kanitha ĩno, ndĩmanyitithanie na kũi, tondũ kũi ndĩreciria ena ndagĩtarĩ wa ndawa fulani. Nĩgetha okorwo nĩ kĩroko Sunday, akageraga na hau agekwo 1 2 3. Mũthenya ũmwe akarĩrũgama haha akoige hello, mũrigwo Ngai, ũyũ nĩ Wairimũ. Attractive. Hallelujah.
Amen.
Usipake sana, itaumiza. Kwanza ithuĩ andũ akare no njirũ, no ndirĩ mũirũ mũno twĩna gĩtahi. Ndũkemote mũno, ndũkemote nĩ irĩ kara, nĩ kũrĩ dark something, si ndio? Ĩno ĩmotagwo, nĩ kũrĩ dark, nĩ kũrĩ kĩ. Ndũkemote, nĩ kũrĩ medium. Know your color. Ũkoraga mũndũ mũirũ ciri ehakĩte ya mũndũ mwerũ cwa. Rĩu no mayo ate kũmĩta kũmenya hiya. Ũyũ no rĩu nake Ngai mwathani. Acoka oka kanitha na kabagi. Aikara thĩ, werwo geithia ũcio ũngĩ, nginya ũkona ndarenda kũgeithio, no ndarenda gũtanga. Rĩu karigwo ĩno nĩ scarecrow kana nĩ mũndũ. Wĩhake moderate, mwathani agocwo.
Amen.
Ũtuĩke attractive. When you come here before God, onokorwo nĩ wĩra ũraruta tũkoiga, ah, Pastor Nina ndĩramenya nĩ gatũ ararĩa nowadays. Ti kanyamũ, he kanyamũ ehutĩtie nako. Agoka ũndũ. Amen. Hallelujah. Ĩra ũcio ũngĩ kabalance oro ũguo. Tũtirega ndũkehake, we nĩ wega kwĩjipondoa, atumia nĩ wega kwĩjipondoa, mũthuri ũyũ ndũratũra ũguo. Ũrĩa ũkũhota ti lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. You know, I was looking for, ndĩronaga status, ndĩronaga status cia andũ othe. Tondũ rĩu rĩ, ũkoraga status imwe nĩ ndemano. Niĩ thũire status ta icio rĩrĩ. Ũkona ĩno ya gĩtahi, he mũndũ aratema. Ningĩ confirm nĩguo wĩkaga status yaku ndigaciona. Mwathani arogocwo.
Amen.
Rĩu kwĩ mekaga ũguo. Atĩ tondũ nĩwahĩtĩrio nĩ Grace. Rĩu ũthiĩ kũmũtema status, wonaga immaturity thĩinĩ wa mũndũ. Rĩu wenda gũtema mama Blessing tondũ nĩamenya nĩekuona status. Hata wakinichukia bado niko. Rĩu arabu mateithĩkĩte kĩ? I don't know do those things too. Usiende kwa status kujibizana na mtu. Hapana. Be honorable, be honorable person. Be honorable person. Na Facebook kwandĩka tũmaũndũ o twandemano rĩu rĩ. Anyway, ndikwenda kuga ũguo nĩ kũrĩa ndahĩtũkĩte. So ngwenda kuga ndiona status ya andũ othe. Niĩ ndũgaga ũguo njĩraga my ũrĩa wa thimũ yakwa. Please, imwe cige hau ciũke ihĩtũkĩte, cihĩtũkĩte ciehere. No he mũndũ ingĩtinda ngĩona status yake na ngamĩthoma na ngamĩcokera tondũ hena ũndũ aroiga ũranjaka. Hallelujah. Mwathani arogocwo.
Amen.
Now, ya status. Status ya Mom Grace. Amen. Hey, ndarigwo ĩkai kau ndona kahĩtũka nĩ karĩkũ? Kadeni. Ndona kau nĩ kadeni. Ndĩracokia thutha. Ndĩrona kwani Mom Grace arĩ kanĩkũ? Nginya ndĩramũkomentera, ndikomentaga o ũguo, nginya ndĩramwĩra, ai, you look good. Na ndĩronia my wife ndakĩnjĩra, nona mama ũrĩa mombania? Na nĩ mombania ũguo. Mombagia ũguo ahunjia. Ndĩra my wife, ndĩrera Mom Grace, ndũgakĩte no nĩ mũthaka. Anjĩra, wa, mama uko sawa. Hallelujah. Amen. Ndũkehake mũno nĩgetha ũtuĩke kĩ? Attractive.
Attractive.
Athuri a twĩ gũkũ Mwathani agocwo.
Ainĩrwo Jesu.
Watumithia mũbuto tiga gũtumithia kĩnene ta kĩa ndibũrũ. Kĩnene atĩ Ĩngĩtinio ũguo ciana cia Sunday school no citumithio mĩbuto, ciana ithano mũbuto ũmwe. Aca, ti kĩnene ningĩ ciari ũrũgamĩte haha twarigwo nĩ mũbuto ĩrĩkũ kana nĩ thikati nginya nĩ kĩnyitanu na nĩ ũtaganĩtie magũrũ. Aca. Amen. Ta rĩu ũguo mũhana mwĩ sawa. Ta rĩu ũngĩkorwo mwĩkĩrĩte wega, korwo mũtiĩkĩrĩte wega ndingiuga ndikwenda mbara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Ukienda pale hata ukisimama, kuna mzee anaweza ingia hii kanisa aone you are attractive men. Asema these men are attractive. That was David.
Amen.
Glory be to the name of the Lord.
Amen.
Amen. Nĩ ũrona mũthuri na kĩgoti kĩnene nginya ũkamũiguĩra tha, nginya ũkona ta aranogio nĩkĩo. Kĩnene na ti nena mĩaka 30 nginya ũkona ta mũthuri wa mĩaka 45. Hĩndĩ ĩyo nĩ arenda kũhikania, ũrĩa kairĩtu, no ngũhikia no ndũkorwo na mũthuri, ndũkorwo na mũtumia. Kĩngĩ ũtindaga akiuga kĩmũbuto. Anyway, tũthiĩ na mbere.
And the Lord is with him.
Athuri a gũkũ matirĩ sawa. Si mnaona venye wako sawa? Amen. Jamani, na wajeni ndarigwo hĩ. Kanyo nĩ atũraga kompe. Joyo. Ona tarũte mene kanyo ateng'eragia mũno.
No, Lord.
Amen. Gaka nĩ kerũ kana nĩ gakũrũ? Tondũ gaka no nginya koneke ndakona. Nĩ kerũ. Ũrei mũrĩmi ũyũ kegoti kerũ.
Hallelujah.
Amen. Ũyũ tũcumbĩte na mavazi no maũndũ. O sare aroka na kerũ. Nĩ nũtĩte ũguo. O sare aroka na kerũ, o sare kerũ, o sare kerũ. Tuĩke attractive. Now, that is the worship. That's what my sermon is. My sermon is when he was worshiping God, Bible says this man was attractive. Glory be to the name of the Lord.
Amen. Amen.
Continue, continue tumalize.
And the Lord is with him.
And God, listen, you can be skillful, you can be eloquent, but you don't have God. What you desire, praise and worship, and as you are reading the praise and worship, as you acquire the rest, the first thing you need to acquire is God in your life. That is why I say, before you come here to worship God, number one, you must be born again so that you access the heaven. Hallelujah. That God was with him. So that means he had favor upon his life. Immediately Saul said, bring that man. And he to say there, I have 8 minutes. Mr. Ivan, I have 8 minutes. Thank you. Amen. Now, listen, kuna kitu nataka muelewe hapa chini. As he was skillful, eloquent, excellent, everything attractive, and God was with him. And Saul sent a messenger, go and bring that man in the palace. And the Bible says, he came to Jesse and he told Jesse ya kwamba Daudi anahitajika na Sauli to come and worship before him, play the music before king. So the evil spirit that is in Saul can come. Listen, verse 19. So.
Wherefore Saul sent a messenger to Jesse
Saul sent a message unto Jesse.
and said, Send me David thy son,
Nini inaonekana? And he said, send me your son to me to come and worship, to come and play the music.
which is with the sheep.
Yule ambaye anakuanga pale na kondoo.
And Jesse took an ass.
Listen now, a worshiper cannot come before God empty-handed. A true worshiper don't go to come to the king empty-handed. So there's no way you can worship God with empty-handed. That's not a worship. And not just something small, but something for worship. A sacrifice of worship. When Jesse realized that my son is going before the king, he had to plant a seed for the kingdom to accommodate David. That's why he gave him something. Go with this as a sacrifice. Na akamwambia, sikiza vile vitu amepewa. Amepewa nini? Number one.
And Jesse took an ass laden with bread,
And Jesse took a donkey.
it with a couple of loaves of bread,
Alafu akaweka mikate hadi kuona mũthamaki. Mwathani agocwo. Ithuĩ tũkaga na kĩ tũkĩona mũthamaki ũyũ wĩtagwo Ngai in your worship? What do you come with? Amewekewa mikate sababu Jesse anajua huyu mtu anapoenda mikono mitupu kwa mfalme, the anointing of the kingdom might not come upon him. And he wanted this key to open. Bible says, and he took the bread. Akamwambia ndio hii. Na punda, chukua punda. Nini ingine? A skin of wine.
A flask of wine,
A flask of wine. Kamwambia hapa kuna divai, enda nayo. Kitu ingine?
and a young goat,
And a young goat. Are you counting?
And sent them with his son David to Saul.
Na akamwambia sasa enda kwa Sauli na hiyo vitu. Hallelujah. Praise the Lord. Mũkira gũtungatĩra Ngai, mũtigakĩnjĩre no kũũria ndoria. What is this that we give? It's to the worship, not to the giving, to the worship. Remember, this guy was skillful. Sisi, the difference between us and David, it is because sisi hukujia kwa Mungu, lakini David hupeleka. I speak the process of healing now. This child in the name of the Lord. Every power of sickness, disappear now. Disappear now. Disappear. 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 Come out from this child. Come out from this child. In the name of Jesus, I set this child free from every power of sickness. In the name of the Father and the Son and the Spirit.
Jina la Yesu Kristo tunasema ni asante Bwana, hatuwezi kuchoka kuwa katika uwepo wako. You are the Lord God Almighty in the name of Jesus Christ. Rama shaka rama baba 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 shaka baba. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa.
In the name of Jesus, be together with us this week. We pray.